Zima kabisa, habari.
Safi.
Salama. Mtazamaji, unaweza kuungana nasi mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Vile vile unaweza ukatuma maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi tutasoma hapo baadaye.
Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameziagiza idara zilizo chini ya wizara hiyo kutumia fedha za ndani katika miradi yake ili kujenga misingi ya kujitegemea.
Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa utiaji saini wa mradi wa ununuzi wa mradi na ufungaji wa rada nne za kiraia ambao unatekelezwa kwa fedha za serikali shilingi bilioni 61.3. Mwandishi wetu Edward Kondela ameandaa taarifa zaidi.
Hii ni hafla fupi inayowajumuisha wadau wa sekta ya usafiri wa anga nchini, ukishuhudia utiaji saini wa ununuzi na ufunguzi wa rada nne, uzinduzi wa nembo na tovuti mpya ya mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA. Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema mradi huo uwe funzo kwa taasisi zingine kutofanya miradi kwa kufikiria mikopo.
Abe natoa mwito tu kwa taasisi zote ambazo zinafanya miradi hasa kwenye wizara yetu, tusifikirie kwanza mkopo, tuangalie jinsi gani tunaweza kujipanga ndani kuweza kukusanya mapato vizuri ili tuhakikishe pesa hiyo tunaitumia kufanya mradi husika.
Profesa Mbarawa akazungumzia umuhimu wa mradi huo utakapokamilika utakavyoinua sekta ya utalii nchini na kuongeza pato la taifa.
Sekta ya utalii sasa, kwa sababu mashirika mengi makubwa ya nje yatajua anga zetu ziko salama, kwa vile ndege nyingi sana zitaleta utalii nchini na utalii utakuwa sana. Utalii ukikua manake nini? Uchumi wetu unaongezeka, pesa za nje zinaongezeka na ajira zinaongezeka. Hata vile videge vidogo vinavyoingia kwenye migodi na mbuga za wanyama tutaweza kuziona, na kwa kufanya hivyo tutaweza sasa kuwasiliana na watu wa mapato TRA kuhakikisha kwamba sasa hivi nchi yetu inapata mapato stahili.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari amesema mradi huo utasaidia kuongeza idadi ya ndege zitakazotumia anga ya Tanzania pamoja na nchi jirani.
Mradi huu, Mheshimiwa Waziri, unatarajiwa kuchukua miezi 18 hadi kukamilika, ambapo rada zitafungwa katika uwanja wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege wa Mwanza, uwanja wa ndege wa Kia, uwanja wa ndege na uwanja wa ndege wa Songwe. Ongezeko la ndege zinazotumia anga letu pia limesababisha kuwa na haja ya kuwa na mitambo ambayo tunaiboresha zaidi kutokana na watumiaji hawa wanavyoongezeka katika anga letu.
Awali Waziri Profesa Mbarawa ametembelea jengo la kuongozea ndege na kushuhudia shughuli mbalimbali zinazoendeshwa katika jengo hilo na baadaye kutembelea chuo cha mamlaka ya usafiri wa anga nchini. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.